Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Sasa leo katikati ya Sunday School yetu tutapenda tutafakari tu kwa ufupi. Kichwa cha habari kinasema utoaji kwa Mungu ni maamuzi ya moyo katikati ya mazungumzo mengi, au ungeweza kusema katikati ya sauti nyingi. Wakati najaribu kutafakari juu ya namna ambavyo mimi mwenyewe binafsi nimekuwa mwamini, nimemjua Yesu miaka mingi iliyopita, kama ambavyo pia wewe umepata neema ya kumjua huyu Mungu wetu katika miaka hiyo ambayo ulimpokea huyu Yesu. Na katikati ya kanisa tumekuwa tukipokea neema ya kujifunza mambo mengi ambayo tulipokuwa huko duniani hatukupata neema ya kuyajua. Roho Mtakatifu amekuwa kwetu akiongeza maarifa ya namna ambavyo tutafanya ushirikiano na huyu Yesu katikati ya huu wokovu, lakini ambavyo pia tutaweza kutii maagizo na maelekezo ambayo Mungu wetu anatupa katikati ya safari hii ya kwenda mbinguni. Na unakuta katikati ya safari hii ya kwenda mbinguni tunatembea katika kuamini ya kuwa ziko neema na baraka ambazo Mungu ametuandalia sisi kama watoto wake. Lakini pia tunaamini wakati tunazitafuta hizo baraka, wakati tunachuchumilia hizo baraka, tutakuwa wanyenyekevu tukijifunza hatua kwa hatua, Roho Mtakatifu akituambia maeneo ambayo tunaweza kufanya vizuri zaidi ili utukufu wa Mungu pia uwe mkubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipokuwa nikitafakari namna ambavyo tunamtolea Mungu na namna ambavyo mioyo yetu inashiriki katika kumtolea Mungu, nikajikuta nimekuja na kichwa hichi cha habari kwamba utoaji kwa Mungu ni maamuzi ya moyo katikati ya mazungumzo. Maana yake ninapokuamua mimi kuwa na mashirikiano na huyu Mungu kwa njia ya utoaji, maana yake utoaji kwa Mungu inakuwa sio tendo la kawaida. Wakati mwingine tunakuwa watoaji wa vitu kwa ndugu zetu kwenye ukoo, tunakuwa watoaji pengine kwa huduma fulani fulani kwa majirani zetu, na wakati mwingine labda sisi ni watendaji au wafanyakazi wa serikali na ni watoa huduma. Tumejifunza namna ya kutoa huduma kwa viwango vya juu vile serikali inapenda tuwahudumie wananchi. Kwa hiyo tendo la utoaji ni tendo la maisha ya mtu, aidha awe muamini au pia asiwe muamini. Lakini tunapokuja kwenye sehemu ya kutafakari kuhusu utoaji, utoaji sio tu wa kikawaida wa kuhudumia watu kawaida au kumpa mtu kitu kawaida. Tunaongelea kuhusu utoaji kwa Mungu, utoaji kwa Mungu. Na huyu ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, akavitengeneza vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini ni huyu Mungu ambaye pia kwa mikono yake alinitengeneza mimi. Lakini ni Mungu huyu tunayeambiwa kwamba amejaa utukufu mwingi, amejaa rehema nyingi. Na tukaona namna ambavyo tutaona mbeleni namna ambavyo Mungu alianza kulifundisha kanisa namna ya kutoa. Japo tunajua Habili na Kaini watoto wa Adamu walianza kutoa dhabihu, wakaanza kuchukua wanyama. Habili akapeleka nyama pale akatoa dhabihu. Pia tunamuona Kaini naye alichukua mazao aliyovuna kutoka kwenye shamba lake akapeleka pale kama dhabihu. Tukaanza kuona namna ambavyo hao watoto wawili wa Adamu walianza kufanya matendo ya kutoa dhabihu kwa Mungu. Walijua kwamba baba yao na mama yao wana Mungu. Kwa hiyo katika yale mafundisho wakajifundisha kutoa. Lakini kitu ambacho pengine tunatakiwa kukifahamu kwamba tunapotoa kwa Mungu tunatoa kitu kisichokuwa cha kawaida. Hili ni tendo maalumu. Utoaji kwa Mungu tofauti na utoaji wa mambo mengine. Huu ni utendo maalumu na la kipekee kwa muamini. Kwa kifupi, utoaji kwa Mungu ni tendo la kiibada. Kumbe ninapompa huyu mtu, chukua hichi kitu, nimempa tu kienyeji. Wakati mwingine tunasema mshikaji, hebu ni bomu basi hela. Mtu anakupa hapo kidogo. Mshikaji, hebu ni bomu basi hichi. Mtu anakupa hapo. Hebu nipe hii gauni yako nzuri, unatoa. Inakuwa kama ni tendo jema, lakini ni tendo la kawaida. Tunapotafsiri utoaji kwa Mungu kwamba utoaji huu ni ibada, maana yake kile kitendo cha mimi kuamua kukutana na Mungu kwa njia ya utoaji, tayari lile zoezi nimeingia kwenye ibada. Tayari lile zoezi nimeanza kuita mbingu, nimeanza kuita ufalme, nimeanza kumuita Mungu kwamba kiko kitu Mungu katikati yetu, kiko kitu Mungu nataka kuleta kwako Baba. Tuingie kwenye hatua nyingine ya mazungumzo na Mungu. Kwa hiyo tunapoongea habari ya utoaji kwa Mungu mtakatifu, amini ya kwamba hichi ni kitu so special, ni kitu maalumu. Na ndiyo maana unapokuja katika nyumba ya Mungu hatutarajii kwamba unakuja kutoa ukiwa umekaa kwenye kiti, sasa tutoe sadaka. Unaanza kupekua pochi, unapekua suruali, unatafuta, unavuta waleti, unaanza kupekua pekua zile noti, unaanza kutafuta hapa nitoe vipi, hapa nitoeje. Hapana, tunachukulia utoaji wa Mungu kana kwamba ni utoaji wa kawaida. Huu ni utoaji wa kiibada. Kwa hiyo ninapoanza kudhamiria kutoa, ninaanza conversation. Ndio maana nasema mazungumzo. Ninaanza mazungumzo na Mungu. Utaanza naye wapi? Siwezi kukupa masharti kwamba Mungu anaanza kuongea wapi. Lakini naamini kwa mtu ambaye anajiandaa, maana yake anaanza mazungumzo na Mungu yungali nyumbani. Kuna wakati mwingine Mungu anaanza kusema na wewe ukiwa umelala. Wakati mwingine hata uko kwenye daladala unakuja kanisani, kuna namna fulani ulipanga kutoa, lakini yanaanza mazungumzo ndani ya moyo wako kuhusu utoaji na namna ulivyojipanga kutoa. Roho Mtakatifu anaanza kugeuza, anafanya mapinduzi kwenye namna sadaka hiyo uliichukulia toka nyumbani. Anataka uenende kiibada. Unakuta Mungu anakualign, wazungu wanasema alignment. Kama ambavyo kwenye gari msukano unaenda kutengenezwa ukae vizuri, ushikane vizuri ili matairi yanyoke. Vivyo vivyo Mungu wetu katika utoaji, tunapoenda kumtolea Mungu ni kana kwamba Mungu anatupanga. Piga makofi, piga makofi kwa ajili ya Bwana. Ni kana kwamba Mungu anatupanga. Anasema tairi ya nyuma na tairi ya mbele iweze kukaa vizuri, lazima iwe na ushirikiano na tairi zilizoko nyuma, ya kushoto na ya kulia. Ndio maana sisi tunaoendesha magari, tairi moja ikikaa upande, unavyoendesha unajua. Unaona gari inahama. Unaona unaendesha gari inahama. Aidha inavuta kushoto au inavuta kulia. Wale wanaoendesha magari au walishawahi kuendesha wanajua hili. Mungu sasa unaanza kuendesha, ndio huko sasa unasema nikatoe ibada. Unaenda kutoa ibada, unaenda kutoa sadaka. Unakuta tairi hazijakaa sawa. Kwa sababu ile sadaka unaichukulia kiibada, Roho Mtakatifu anaingia kufanya alignment. Anaanza kusema hapana, kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye namna ya kutoa, mimi huwa inatokea sana, sijui wewe, labda mimi niko kivingine, lakini naamini binadamu tunafanana kiaina. Maana yake ninaanza kutoa ile pesa. Hata saa nyingine nikiwa pale tunaambiwa pelekeni injili, fanyeni hichi, kuna mtu huyu leo anahitaji hichi. Unaona katikati ya kuitafuta ile sadaka kuna mazungumzo kwenye moyo. Nani ananikubalia? Kuna mazungumzo yanaendelea pale. Namna tu ninavyoanza kuzitazama zile fedha, ili ni 5,000, ili ni 10,000, ili ni 1,000. Kuna conversation inaendelea pale kwamba nitoe hii, nitoe hii, nyekundu nitoe ya kijani, nitoe nini, nitoe ngapi? Alafu unaletewa habari ya maisha yako wakati unachagua vile. Unaambiwa namna ambavyo una mahitaji, namna ambavyo ulitoa jana, namna ambavyo umetoa sana leo kabla ya ibada hii au kabla ya kutoa sadaka hii, pia kuna sadaka hii na hii umetoa. Unaona kuna calculations zinaendelea pale. Mbona mpaka sasa nimetoa 40,000? Kwa hiyo nikitoa na hii kuna mazungumzo. Na ndio maana utoaji wa kimungu yanakuja sasa maamuzi ya moyo katikati ya mazungumzo hayo yote. Kwa sababu katika hayo mazungumzo yanayoendelea, Roho Mtakatifu anatafuta alignment, anatafuta kukunyosha tairi. Na ndipo hapo utakapotoa, aidha ni kwa moyo wa kupenda au vipi, lakini niseme utoe kwa usahihi vile Roho wa Mungu anataka, ili ibada yako ipate kibali mbele za Mungu. Unahitaji uwe na utulivu pia wa moyo. Bwana asifiwe sana. Uwe na utulivu wa moyo. Namna moyo wako unaongea, moyo wako ni wewe mwenyewe. Katika hili tusisahau, moyo wako unapoongea, mwili na nafsi navyo huanza kushiriki kwenye yale mazungumzo. Kwa hiyo unapoongea moyo, sawa, nafsi yeye amekaa pembeni na mwili kakaa pembeni. Unapoanza kuongea tu, mwili naye anakuja na nafsi anakuja, ana join hayo mazungumzo. Maana yake zinakuwepo maeneo matatu: wewe mwenyewe kwa nje, nafsi yako pamoja na moyo wako au roho yako ya ndani vinaingia kwenye mazungumzo. Na this is a very serious conversation. Haya ni mazungumzo ninasema ya kipekee. Na namna ambavyo utaamua ndivyo ambavyo ibada yako itapata heshima mbele za Mungu. Ukikaa kwa utulivu na kufuatilia namna unatoa kwa Mungu, utaweza kukubaliana kabisa na kile mimi ninasema. Kuna aina fulani ya mazungumzo huendelea, Na katika haya mazungumzo kama nilivyosema, utahitaji sana kuwa na utulivu wa ndani. Ukisoma Warumi 12 mstari wa kwanza, kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, 12 mstari wa kwanza inasema, na wasihi ndugu zangu kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Na wasihi ndugu zangu kwa rehema zake Mungu, Warumi 12 mstari wa kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, Ya kumpendeza Mungu ndio ibada yenu yenye maana. Itoeni mili yenu. Kumbe hata mwili ni sehemu ya dhabihu. Kumbe hata nafsi nayo ikitiishwa inaweza kuwa sehemu ya dhabihu. Kumbe roho nayo ina nia njema ya kufanya mema, lakini wakati mwingine inashindana na nafsi na mwili. Inapokuwa na nguvu ya kuishinda nafsi na mwili, kumbe roho nayo inakuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka katika fahamu zetu, ili tuwe na utoaji wenye maana, wenye kubadilisha, wenye kufanya mapinduzi makubwa kwenye ufalme wa Mungu. Tunapokuja kwenye madhabahu, tunaomba tuwe na uelewa wa namna hiyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 20, 21, 22, utaona namna ambavyo Abraham alipewa maelekezo ya kumtoa Ibrahimu, ya kumtoa mwanaye wa pekee ili awe dhabihu takatifu kwa Mungu. Nilipokuwa nikisoma nikasema sio rahisi. Sio rahisi. Ibrahimu amesubiri mtoto. Amemsubiri mtoto, yeye mwenyewe umri umeshakuwa wa uzee, na miaka aliyoambiwa tako anapewa ahadi, mpaka anakuja mtoto kwenye mikono yao. Yametokea mengi hapa, including kuzaliwa kwa watoto walio nje ya ndoa. Lakini hapa katikati amesubiri sana, bado aliendelea kuwa mwaminifu akitoa dhabihu kwa namna ambavyo alitoa. Lakini usifikiri rahisi, umeshamshika mtoto, ameanza kuwa baby boy, ameanza kuwa kijana, unaweka matumaini kwa yule mtoto, alafu Mungu anasema naomba unipe mtoto wako wa pekee, naomba unipe mtoto wako wa pekee, na anakupa maelekezo wapi pa kumpeleka. Haikuwa rahisi. Ina maana katika utoaji ule Ibrahimu alitii, lakini msifikiri kama Biblia inavyosema alitii kirahisi. Ina maana kulikuwa na mazungumzo makubwa ndani ya moyo. Kwanza namna ya kutoka tu na yule mtoto kwa mama yake, unatoka naye vipi? Mama aliyesubiri mtoto miaka mingi, kumwambia kwamba naenda kupeleka huyu mtoto na pengine kule kuna kuchinjwa, unafikiri ilikuwa ni rahisi? Aliaga kuaga, hatufahamu kama aliaga kwa Sara, lakini tunasema alivyoondoka akiwa na wale watumishi wawili, alipoelekea sasa kwenda kwenye eneo la mlima kwa ajili ya kutoa huyo mtoto sadaka, akawaambia wale watumishi wawili, naomba niende juu pamoja na mwanangu, tunakwenda kumtolea Bwana sadaka, tukimaliza tutarudi. Unafikiri pia ile ilikuwa rahisi? Wale ni mashahidi. Wewe unaweza kuua mtu huku umeongozana na mashahidi ambao wanasema ulipanda na mtoto, wakati wa kurudi ukurudi na mtoto. Si tunaofanya kazi kwenye mahakama, hii ni kesi ngumu. Maana yake inajulikana kabisa ulikuwa na mtoto wako mpaka saa hii, uliporudi hukuwa naye. Ile ni kesi kubwa mno, lakini bado aliamini kwenda na mashahidi, akijua kwamba anakokwenda kule atakaporudi kuna kitu cha tofauti Mungu atafanya. Na bado alipofika kule bado akachukua kisu. Msifikiri ilikuwa rahisi. Yale yalikuwa mazungumzo ya ndani pale. Ina maana roho, nafsi na mwili vinashindana. Kila kimoja kinaleta ajenda, kila mmoja anasukuma kwamba usifanye hivi, kila mmoja anasema fanya hivi. Roho inasema isikie sauti ya Mungu, roho inasema msikie sauti ya Mungu. Lakini mwishoni tunaona utukufu wa Mungu ulivyojitokeza, maana Bwana alijitwalia, maana Bwana alijitwalia akaleta sadaka mbele yake. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunaona pia tunatembea katika kweli ya Mungu. Kwa hiyo tunapotoa dhabihu au tunapotoa dhabihu, pia dhabihu ya kujitoa nafsi, maana yake nafsi yako inapotoka inakuwa pia dhabihu. Maana yake tunatembea katika kweli ya Mungu, kwa kuwa Yesu Kristo mfalme na mkombozi wetu alitolewa dhabihu kwa ajili yetu. Ukisoma ile Yohana 3 mstari wa 16, ambao ni mstari tunauamini sana kwa sababu ndio ulitufikisha kwa habari ya ukombozi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunajifunza namna ambavyo Mungu alitoa kile kitu cha pekee, akamtoa Yesu Kristo. Na utoaji wa Mungu kwa mwanadamu tunaona ulibeba ajenda ya upendo iliyotangulia katika ule utoaji. Kwa hiyo kabla ya utoaji wa Mungu wa kutupa mwanae wa pekee, mbele ulitangulia upendo.
Mbele ulitangulia upendo, mbele ulitangulia upendo. Alipouona ule upendo juu yetu sisi kama wanadamu, mbali na dhambi tulizo nazo, mbali na madhaifu tulio nayo, ule upendo ukamsukuma Mungu kutoa kitu cha pekee. Kwa hiyo tunajifunza siri moja katika utoaji ambao tunamtolea Mungu. Kabla ya kutoa kuna pendo na kuna upendo unatangulia pale mbele. Bwana asifiwe sana. Maana tunapotanguliza upendo, alichosema mama mchungaji ibada ya kwanza, maana yake utakuja mbele za Mungu ukitoa kwa moyo wa furaha, kwa sababu kwanza utaona katika kutoa ninapoteza kitu, utaona katika kutoa ni kama vile nimetoa kwenye kitu ambacho nakipenda sana, kwa nini naharibu akiba yangu? Utaona ule upendo wako kwa Mungu unasukuma lile tendo la kiibada la utoaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo upendo ni kama katika kutoa ni kigezo muhimu sana cha kuwasilisha dhabihu yako. Upendo ni kigezo muhimu sana kuwasilisha dhabihu yako, kwa sababu hii tumeiona wazi kabisa namna ambavyo Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata, manake hata ile inafata. Mungu aliupenda ulimwengu, alianza kwanza kuupenda ulimwengu hata akamtoa. Maana yake upendo ndio uliomsukuma Mungu kumtoa mwanae wa kipekee. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine cha muhimu kabisa kinachoambatana na upendo ni furaha. Bwana asifiwe sana. Kisoma Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 inasema kila mmoja na atoe kadri alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa furaha. Cheerful giver, cheerful giver. Mtu anayetoa huku moyo wake una furaha. Na hii niseme tu, sijui kama imenitokea mimi tu. Mimi ni mwanadamu jamani, na mimi nasema mifano. Maana yake wakati mwingine, wakati naandika somo, Roho Mtakatifu alinikumbusha nyakati ambazo niliamua pia kuwa na mahusiano na Mungu kwa njia ya utoaji. Lakini wakati naitoa ile sadaka nainenea, lakini ndani mwangu nilikuwa nimebeba masikitiko na uchungu. Kwa nini watu hawa wamenionea sijafanya kitu hichi? Kwa nini watu hawa wamenionea sijafanya kitu kibaya kwao? Mungu, kwa nini hichi kimejitokeza wakati unanijua mimi? Nimekuwa mtoaji, nimemhudumia yule, nimefanya. Wakati wa kuja mbele za Mungu kujihudhurisha, naanza kukumbuka zile garbage, zile takataka ambazo zimeharibu maisha yangu, naanza kuziweka kama sehemu ya mazungumzo ya ile sadaka. Wakati mwingine hata kama nilikuwa na nia nzuri ya kutoa, lakini kwa sababu ya yale maneno, kwa sababu ya ile historia ya uchungu, sio tu kwamba namkumbusha Bwana, hapana. Ile sadaka unavyoileta ni dhabihu takatifu, unajikuta wakati mwingine inaongezewa na maneno fulani toka katika nafsi yako yanayotokana aidha na maumivu au safari ngumu ya kimaisha. Na hii inaifanya wakati wa kuitoa ile sadaka huitoi kwa furaha, kwa sababu kuna yale yanayoongea kwa sauti kubwa kuliko ile furaha. Wangapi mmenielewa? Maana yake tunapokuja kiibada kumtolea Mungu, Mungu anatuomba, Mungu anatusihi tutoe kwa furaha, tutoe kwa furaha, kwa moyo wa kupenda, tena bila huzuni, tena bila masikitiko, tutoe kwa furaha. Sasa mimi moyo wangu umejaa, nitafanyaje? Maana yake tunatakiwa tuwe wa kweli kwa Roho Mtakatifu. Maana sisi sio nini? Sisi sio Mungu. Mungu ni Mungu na sisi ni wanadamu. Maana yake utasema, Mungu, ninayo sadaka mbele yangu, moyo wangu umejaa uchungu, moyo wangu umejaa hichi, ninaomba rehema, ninaomba rehema Mungu, ili uitakabali sadaka hii. Nahitaji kuitoa sadaka hii kwa moyo wa furaha. Najua moyo wangu umeumizwa, furaha yangu imeondolewa, maana Biblia inasema furaha ya Mungu ndiyo nguvu yangu. Sasa hata nguvu sina, maana watu walichukua furaha yangu. Naomba Mungu uitakabali. Maana yake hapo unaisogeza sadaka kwa rehema. Huna namna, si ndio jamani? Maana yake wewe unaanza kuitakatifuza ile sadaka, unaanza kuisogeza ukiitamkia namna ambayo Mungu ataikubali. Kumbuka, giving is the heart of mind. Maana yake moyo wako unaongea kwenye ile sadaka.
Kwa hiyo Mungu anaona, tutakapokwenda mbele tutaona Mungu huona na uchunguza. Hata wakati wa utoaji ameshakuona unachoongea wakati wa kutoa. Maana yake unaitafuta rehema ili Mungu akusaidie uwe na utoaji wenye maana. Wangapi wamenielewa? Ukisoma pia na Mithali 11 mstari wa 25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ingalikuwa si tuliosoma darasa la theology na ambalo tunakaribia kufanya mahafali mwezi huu, darasa la kwanza, na watu watahitimu kwenda Arusha. Katika darasa la theology kuna sehemu ambayo tumefundishwa namna ya utoaji, lakini kuna sehemu tumefundishwa namna ya kufanya sifa na namna ya kuabudu, namna ya kumtukuza Mungu tukiwa katika madhabahu ya Mungu. Ukilifundishwa lile somo linakupa changamoto sana, namna ambavyo unaingia kwenye kanisa kutokea kwenye malango. Biblia inasema unapoingia kwenye malango, nilishawahi kuongea hili, kwenye malango na kwenye hema ya Mungu unaingia na moyo wa shukurani. Kwa hiyo tangu unaingia kwenye lango, moyo wako unasema yeye, asante Yesu, libarikiwe jina lako lililonitunza. Bwana, watu wamekufa wangapi wiki hii? Tunasikia wengine wamegongwa na magari, tunasikia fulani amekula kitu fulani, tunasikia fulani amelala, fulani amefanya kitu fulani. Mungu, naingia kwa shukurani. Unapoingia na ule moyo wa shukurani, maana yake unatengeneza atmosphere. Pale unapoenda kukaa kwenye kiti, ile atmosphere ya kimungu inakuzunguka. Kila kitu utakachokifanya katikati ya ibada, ikiwemo utoaji wa sadaka, ikiwemo utoaji wa moyo wako mbele za Mungu. Manake tunapoongelea utoaji, msifikiri utoaji kwa Mungu ni fedha tu, ni pamoja na moyo wako. Maana yake unavyojitoa dhabihu pale, ule utukufu wa Mungu, kwa sababu umeanza kuingia kwa shukurani, baadaye zinafata sifa. Hata unapokuja kuileta ile sadaka, unaweza kujisikia unaleta sadaka huku unacheza, bila kuwekewa wimbo wa kuabudu unacheza, bila kuwekewa wimbo wa sifa unacheza. Lakini watu wanaweza kutoa sadaka huku wanajivuta, huku wanajivuta, huku wanajivuta. Tulikuwa tunapewa mifano ya nchi zingine duniani na makanisa mengine duniani katikati ya ibada, namna ambavyo ikifika wakati wa sadaka, yani ni wakati wa kusema sasa jamani, yani hapa mimi na Mungu, yani mimi namtolea Mungu wangu, yani unamtafakari ukuu wake. Unajikuta tu tangu huko unapoleta ile dhabihu, umeshika mkononi, moyo wako unacheza, mwili wako ukiamua nao unaungana na moyo unacheza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni ibada, ni ibada nzuri ya kumpendeza Mungu, na inataka tuweze kutoa kwa furaha. Ndio maana nasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyeshwa. Maana yake ninaingia kwa ukarimu, ninatoa kwa ukarimu mbele za Mungu, ninatoa kwa furaha, kwa kuwa namtolea kwa ukarimu na mimi nitapokea ukarimu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Heshima, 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 heshima. Mungu huwaheshimu wale wanaotoa kwa uaminifu na huwabariki kwa namna mbalimbali. Kinachotokea katikati ya yale maconversation yote, unaambiwa mara toa hichi usitoe, hapa kata kidogo, huna change. Wakati mwingine unasema nataka kutoa 5,000 sina change, pale kwenye kapu nitafanyaje? Bora nibaki nayo kuliko nikitumbukiza mle, sasa nitafanyeje? Kuna wengine conversation inakuwa tu kuhusu change na namna ya kutoa sadaka. Maana yake tunaitafuta heshima. Ukigundua kwamba kumbe Mungu huwaheshimu wale wanaotoa. Na kwa sababu gani? Ukisoma Malaki 3:10, Malaki 3 mstari wa 10 inazungumzia leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Lakini kitu ambacho nimekiona kwenye mstari wa 10 ni mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema muheshimu Bwana kwa mali zako. Kwa hiyo mwanzo kwenye mstari wa 10 inasema leteni zaka kamili, tunaitafuta heshima. Lakini mwanzoni mstari wa 9 inasema muheshimu Bwana Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
Kumbe inaanza sisi kumheshimu Mungu. Tunapokaa kiibada, utoaji wa kiibada unatanguliza heshima. Heshima tu, kama ambavyo sisi wa Afrika tumepata neema ya kuonekana pengine tuna heshima kuliko watu kwenye mabara mengine. Namna ambavyo Afrika tuna express heshima kwa watu, tuna njia nyingi, na wakati wengine mila na desturi na tamaduni zetu zinatusaidia kusindikiza ile heshima. Wakati mwingine mtu anakuheshimu moyoni, lakini anasema ngoja aweke goti kidogo, linasindikiza kuonyesha kwamba ni heshima. Japo heshima pia ni tunda la moyoni, lakini pia heshima huonekana kwa nje, kwa sababu lile ni tendo lililo kuu linalompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomheshimu Bwana kwa mali zetu, Biblia inasema pia Mungu atatuheshimu sisi. Na ukisoma Walawi, kitabu cha mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 inasema, na zaka yote ya nchi, yaani mazao ya shamba na matunda ya miti, ni ya Bwana, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo ninapojua kwamba katika hivi vyote nilivyo navyo, hivi kwanza si vyangu, vimetokana na huyu Mungu. Ni Mungu ndiye aliyenipa, ni Mungu ndiye aliyenibarikia, na Mungu ndiye aliyenipa ulinzi wa kuvipata hivi vitu. Ninapokwenda kwake, kwa mfano ni zaka, maana yake ninarudisha zaka au kifungu cha 10 kama sehemu ya mali ya Mungu mwenyewe. Mungu hahitaji sana kitu kwetu, kwa maana ya kwamba amejaa, amejitosheleza kwa kila kitu. Lakini katika neno au mambo ya Walawi inatufundisha namna ambavyo mazao yetu, miti yetu, kila tukifanyacho kinapoleta matokeo, kile kitu ni takatifu. Tunapotoa zaka, kile ni kitakatifu. Tumeambiwa ni takatifuta. Tunaita nini hilo? Wanaita zaka, si ndio? Zaka tuliambiwa paka na neno la Kiarabu linasemwa zakati. Zakati Kiarabu maana yake kilichotengwa, kilicho kitakatifu. Maana yake unapopokea pale tayari kuna cha Mungu. Maana yake unapoacha kukitoa, maana yake unakosa heshima. Unakosa heshima kwa Mungu, lakini unakosa heshima kwako wewe mwenyewe. Kwanza unakula kitakatifu ambacho hukupasha kukila. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mimi ni mwaka fulani, ni mwaka juzi, imepita kama miaka mitatu hivi, nanunua hizi hisa hizi kwenye masoko ya hisa. Miaka ya nyuma nilinunua vihisa fulani. Sasa vikafika mwisho wa mwaka ule wa fedha wa hiyo taasisi, tukawa tumepea kale kagawio. Sasa kale kagawio nikasema, Mungu, wakati mwingine bwana tunatoa zaka kwenye mishahara, tunatoa kwenye nini, lakini ile ilikuwa faida kiaina fulani kwa huo mwaka. Si kawaida yangu, nina desturi ya kujijengea kila siku kuwa mtoa zaka, na bado Roho Mtakatifu ananifundisha kuwa mwaminifu kwenye zaka. Lakini kwenye hiyo dividend sikuwa nimetoa. Sikuwa nimetoa. Nitoe nisitoe, sikutoa. Nitoe nitoe, sikutoa. Lakini nilionyeshwa mfano ambao kana kwamba ninakaanga samaki. Nawapa tu kwamba ilikuwa kama maono. Nimeshika, mimi ni Msukuma, sijui Mungu kwa nini alitumia samaki wa sato. Lakini nilionyeshwa namna ambavyo ninakaanga samaki wazuri kwenye kikaango, niko jikoni nakaanga. Wakati nakaanga wale samaki naweka kwenye kikaango hivi, mmoja alishaingia kwenye kikaango. Nikaonyeshwa yule samaki mmoja katika kumtia kwenye kikaango akateleza. Akateleza akaenda kutumbukia huko nyuma kwenye jiko. Wakati naingiza mkono kumtoa yule samaki, nafanya hivi sasa, napekua kule nyuma ya jiko. Majiko yetu ya gesi mnayafahamu, tunayaweka karibu na ukuta. Kwa hiyo ina maana akitumbukia ni kule nyuma. Naingiza ule mkono sasa kutoa yule samaki kule nyuma. Samaki wangu yuko wapi? Namtoa kule nyuma nimweke kwenye kikaango. Nilikuta aina fulani wafunza. Yule samaki amedondokea kwenye fuko, ni kama fuko la maganda ya ndizi, hizi ndizi zilizomenywa. Lakini kuna funza wa ajabu wako kwenye ule samaki. Maana yake sasa ameshaingia unajisi, yule kaingia mle kwenye ile takataka mbaya. Mimi kwa kutokuelewa niliamka nikasema ni kitu gani hii? Ni kitu gani hii? Maana niliogopa. Nikaamka nikaanza kuomba, omba, omba. Nikaingia paka jikoni, huwezi amini. Nikaingia paka jikoni. Nikasema Mungu naomba nitakase nyumba.
Ingia paka kwenye milango, kwenye nini. Katika kuhangaika Mungu anasema nini na mimi? Lakini ilichukua kama wiki moja, Mungu akaniambia ndivyo nifanyavyo, ndivyo nifanyavyo matoleo ya mtu asiyetoa zaka. Kwa hiyo kutotoa zaka ni hasara, my friend. Akaniambia ndivyo inavyotokea kwa mtu asivyotoa zaka. Utachuma havitakaa, na vikidondoka utasema nikaviokota, utavikuta tayari vimeshatiwa unajisi. Maana yake zaka si kitu cha kula. Ni kama vile Mungu aseme hichi ni kitakatifu, maana yake anajiongelea mwenyewe, yeye ni mtakatifu, yumo mle ndani. Unapoamua kula, maana yake unataka ule laana. Ni kama vile unamwambia Mungu hata kitakatifu mimi naweza nikakila, wakati hicho kimetengwa kwa ajili ya Bwana. Tangu wakati huo nimekuwa muoga. Tangu wakati huo nimekuwa muoga. Sisemi niko 100%, lakini tangu wakati huo nikasema Mungu nisaidie, mimi ni mwanadamu, nahitaji neema yako katika kukutolea. Maana yake hata nikiwa na zaka ya kutoa kama ni 5,000, siku hizi nimejifunza sitoi 5,000, naongeza pale 1,000 juu inakuwa 6,000. Nasema ile ni keep change, naongeza. Kwa sababu gani? Akili yangu imeshajituni. Pengine kuna vitu nilipaswa kutolea zaka sijavitoa mpaka leo. Kama anazungumzia habari ya zaka ya miti, zaka ya nini, matunda, si mazao ya shamba. Kwa sisi ambao hatuko vijijini utasema hili neno linamuhusu mkulima, analielewa vizuri. Lakini vingapi ambavyo sisi tunakaa mjini Mungu ametupa? Saa nyingine hata Mungu ametupa networks, ametupa watu, mtandao. Mtu anakupigia tu simu anasema, Jeni, nimesikia una shida fulani, naomba nikusaidie. Ile sio hela, lakini yule amekuja kama sadaka, amekuja kama kitu, maana yake ungekiwekea thamani yule mtu, pengine wewe ungepaswa kumlipa hela nyingi, lakini ameamua kukufanyia bure. Maana yake lile ni pato ambalo Mungu amelileta kwako, lile unalirudishaje kama zaka? Maana yake hii biashara ya kusema nimepata 50,000 natoa 5,000 pa, unapiga panga, unampigia panga Mungu kwa calculation, tunaacha baraka nyingi nje. Maana yake kuna mtu mwingine aliletwa kwako akatoa huduma 1 2 3, maana yake lile lilikuwa ni pato, lilikuwa ni vuno. Maana yake ungekuja madhabahuni ungetakiwa ulipigie hesabu useme pia kwenye hili nirudishe zaka, nirudishe fungu la 10, lakini ukurudisha kwa sababu huoni hela. Akili imejituni zaka ni hela. Maana yake kuna watu wamefika mbali katika utoaji wa kimungu, utoaji kwa Mungu, wanatoa zaidi. Kuna watu wanatoa 30% fungu la 10, sio big issue. Kuna watu wanatoa 40%, sio big issue. Kwa sababu gani? Unapotulia, Roho Mtakatifu anakuambia kuna mengine Bwana amefanya ambayo mengine hata kwenye ulimwengu wa roho wewe hujayaona. Namna ambavyo Mungu anakupigania, namna ambavyo Bwana anafanya vita, namna ambavyo ungefanya hasara, namna ambavyo ungepata hasara, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu alipangua, wewe hukukiona. Maana yake unapokuja pale, eti sio kwamba nampigia Mungu calculation kwamba nitampa 10 nti, hata senti moja siongezi. Tena umekula kiapo. Ukitulia, Roho Mtakatifu anaweza kukuambia kwamba mtumishi, yako mengi mema, hebu mpe Bwana kwa sababu vyote vinatoka kwake. Hebu tumpigie makofi Mungu wetu ambaye anaweza kutusaidia kufanya mambo mengi kwa ukamilifu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuongea nini hutokea mtu anapoamua kutoa. Nini hutokea mtu anapoamua kutoa kwa Bwana? Tavitaja tu kwa haraka wakati tunaelekea saa 5, nadhani tumebakiza dakika kadhaa. Kinachotokea cha kwanza, moyo wa mtu hubadilika. Moyo wa mtu hubadilika, hujawa na neema ya Mungu. Kwa hiyo unapoanza zoezi la kufanya utoaji, kitu cha kwanza ambacho ni transformation inatokea kwako wewe kama muamini, moyo wako hubadilika, hujawa na neema ya Mungu. Mara mtu tu anapoamua kutoa, tena anaamua kutoa kwa moyo wa hiari, tayari anaanza kufanya tendo la kiroho. It becomes a spiritual issue. Kwa hiyo wewe unaona kutoa niko physical kwenye mwili, lakini unapoanza kutoa kwa Mungu tayari lile tendo linabadilika, linakuwa la kiroho. Na huu ndio ushahidi wa neema ya Mungu anaoifanya ndani ya watu wake. So if you begin to give, unaanza sasa kufikiria, okay, natoa. Mungu, kesho natamani nifanyeje? Kesho kutwa wiki hii kwenye ibada. Kuna sadaka ya malango ya siku. Wiki hii nimeiona iko neema. Unapoanza tu kufanya ile conversation na Mungu na kuanza kujiandaa, unapoanza tu lile zoezi la kutengeneza mazingira, atmosphere inabadilika. Maana yake moyo wa mtu unaanza kubadilika, unaanza kupokea neema ya Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5, mtausoma, nadhani nimeshautaja, lakini unazungumzia habari ya kutoa kwa furaha. Kwa hiyo mara nyingi utoaji wa kweli huanzia moyoni. La pili, nini hutokea? Mungu huona moyo wa mtoaji hata kabla hajatoa. Mungu huona moyo wa mtoaji hata kabla hajatoa. Biblia inasema Mungu huangalia moyo, sio tendo la nje. Hivyo mtu anapoanza kutoa, Mungu huona nia yake na uikubali ikiwa ni ya kweli. Kwa hiyo kama umeamua kutoa na mtolea Bwana, maana yake Mungu anaanza kuuona moyo hata kabla hujafika kuweka hiyo sadaka kwenye kikapu. Anaanza kuuona moyo. Na hii maana yake nini? Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16, mtatafuta muda, mtasoma kwa wakati wenu. Inazungumza kuhusu ambavyo Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Kumbuka Samueli alikwenda kutawaza mfalme kwenye nyumba ya Yese. Akafika pale akakuta watoto wengi. Mmoja alikuwa anaitwa Eliabu. Yeye alivyopiga picha kwamba huyu ni mfalme, akamuona Eliabu alivyo giant. Pengine labda alikuwa ni handsome, hatujui, lakini tunaambiwa alikuwa na umbile kubwa. Vile alikwenda katika mwili, alitumwa, lakini Samueli akaenda katika mwili, akajikuta amesema Eliabu yule. Alipomwona anatokea tu, akasema yumkini huyu ndio wa kutiwa mafuta. Mungu akakataa. Bwana akamwambia, Mungu haangalii binadamu kama wewe uangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kura ikaenda kwa Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitazama Mungu wetu, mambo ya nje sana sio big issue. Ndio maana unaweza ukamwangalia mtu nje ukamuignore au ukamdharau sana, namna ya muonekano wake, namna ya nini, ukapiga picha hata huyu labda kakaa kitakatifu zaidi kuliko huyu, pengine huyu ni mtoaji kuliko huyu. Na tunafahamu mwanamke aliyetumbukiza ile senti mle ndani, namna ambavyo Yesu aliongea naye kwamba huyu ametoa kikubwa kuliko nyie wote. Kwa hiyo tunavyotoa, Mungu anatazama moyo, usisahau hilo. Tatu, Mungu huandaa baraka yake kulingana na imani ya mtoaji. Uamuzi wa kutoa huwa ni mbegu iliyopandwa kwa imani, na Mungu huandaa mavuno kwa ajili ya yule aliye na moyo wa kutoa na kupenda. Maana yake ni mbegu. Unapoamua kwamba namtolea Mungu, huu ni utoaji wa kimungu. Maana yake Mungu anaanza kuandaa baraka yake kulingana na imani ya mtoaji. Kwa hiyo center ya hii point ni kuhusu imani yako. Lazima utoaji uambatane na imani. Lazima utangulize imani. Usipotanguliza imani, utoaji mgumu sana, nakwambia. Utoaji mgumu sana. Na kwa wale ambao tunafikiri kwamba tunapotoa kesho hiyo hiyo nitaikuta pesa yangu imerudi mara tano, pia tutachelewa sana. Namna Mungu anariwadi watu ni kwa njia tofauti. Nakumbuka nilikuwa kwenye kanisa fulani naongea, nilikwenda kwenye msiba, nikakutana na huyu mchungaji kwenye hilo kanisa huko Tabata huko. Akawa ananipa mfano wa mama mmoja ambaye alijifunza kuwatolea watoto wake sadaka. Akawa kila wakati huyu mtoto akifika kwenye madhabahu ya Mungu anatamka kitu, ananena about future ya yule mtoto, anaongea mambo ambayo anahitaji Mungu afanye kwa yule mtoto. Katika hali yake aliona hataweza, anautegemea mkono wa Mungu pekee kumsaidia kukuza wale watoto wafike kwenye destiny. Akaniambia amefanya hivyo miaka kadhaa. Katikati ya utoaji huo, anasema siku moja tu walipata watu ambao ni wageni. Ikatokea huyo dada mmoja yuko huko Canada, akasema mimi namuomba huyu mtoto.
Naomba huyu mtoto nimchukue. Nakwambia from nowhere. Yaani hiyo testimony inasema from nowhere. Mtu akasema mimi namuomba huyu mtoto, naomba nimsomeshe Canada. Yule mama hakuamini, akafikiri utani. Mtoto kweli bwana akakatiwa mavisa makila kitu, kaenda kuishi Canada. Katikati ya kusoma kule, ule mama akakaa tena, akasema hapana, huwezi kukaa mbali na mtoto wako. Naomba nitengeneze utaratibu na wewe uje Canada. Nikaa naambiwa yule mama na mtoto wake tunavyoongea wako Canada. Wako Canada. Kama unaijua Canada, kama uijui ni huko Marekani ya kaskazini. Kuna siku Bwana atakupeleka. Bwana asifiwe sana. Hebu piga makofi. Kuna siku tutakanyaga Ulaya, kuna siku tutakanyaga Marekani. Kama ni nchi alizoumba Mungu, na sisi tutakanyaga. Bwana asifiwe sana. Lakini inatoka wapi? Inatoka kwenye sadaka. Namna ambavyo yule mama alitafsiri kwamba sadaka ni ibada. Ninapotengeneza ibada, ina maana ninaanza mazungumzo katikati yangu mimi na Mungu. Si kwamba Yesu si sadaka itoshelezayo. Yesu ni sadaka inayotosheleza. Lakini kupitia hii damu ya Yesu Kristo nimepata platform ya kuingia patakatifu pa patakatifu pasipo ukuta. Nami naweza kuongea na Mungu ana kwa ana. Akifika pale anaongea habari za mtoto wake na Mungu. Mungu nakusemesha, Mungu nakuomba, Mungu nakusii. Wako Canada. Namna ambavyo utaanointi watoto wako kwenye ulimwengu wa sasa ambao umejaa changamoto nyingi. Kusema la ukweli, watoto wetu wanatupa changamoto sasa hivi. Tunajilinganisha na sisi tulivyokuwa. Mtoto wangu mimi ananiulizaga maswali magumu mno. Siku nyingine labda kaona kwenye TV, siku nyingine kasikia huko kwenye somo la sayansi, siku nyingine sikakutana na wenzie, hata sijui. Lakini nikianza kufikiria umri wake, nikianza kufikiria na umri wangu, kwa umri wake mimi nilikuwaje, nachanganyikiwa. Nina kitu gani kingine? Ni kuleta tu sadaka. Ili niondoe huko kuchanganyikiwa, ni kuleta tu sadaka kwa Mungu. Kwanza kutamka vitu, kwanza kunena mengi. Mungu hatuwezi kulea. Mungu hatuwezi kulea. Mungu umesema watoto wetu watakuwa mishale kwenye malango ya adui. Sina namna. Kwa hiyo kama wewe unafikiri kwamba una utaalamu wa kulea kwa ulimwengu wa sasa, unajidanganya. Watoto wanajua mengi, alafu sasa walivyo watoto wetu, they are very smart. Tunazaa watoto sasa hivi wana akili kuliko sisi, si ndio? Anaweza akaja mzungu hapo Marekani, mtoto akakutoa nishai, ukaona mtoto anaongea tu, wewe leo anaongea nini? Watoto wetu wamefika huko. Na ujasiri walionao, utamwona namna anavyokujibu. Wana confidence ya hali ya juu. Lakini mimi kwenye ulimwengu wa mwili nafikiria labda mazingira yetu ya sasa hivi yamekuwa magumu sana. Yanahitaji watoto wetu wawe na ujasiri ili kukabiliana na changamoto watakazokutana nazo. Wakikaa kama vile tulivyokaa sisi, kila kitu tu tumeinama, kila kitu nini, ulimwengu utawameza. Inabidi wachangamke, wawe leaders mapema, waanze kuwa viongozi mapema. Usishangae, mimi mtoto wangu juzi kuna mtu huko akaniambia, "Jeni, watoto nafanya mashindano ya watoto." Nikamwambia mwanangu nenda huko kwenye mashindano. Ah mama, mimi I can't go. Kwanza ananiambia this year I have too many things to do. Hey, yani huu mwaka huu na mambo mengi ya kufanya. Mimi nahangaika kutafuta fee. Namuuliza mambo gani? Anaambia mwaka huu niko la 4 mama, tuna mtihani. Mwaka huu mama ninasoma pale kanisani kwetu, tuko kwenye chuo, karibu tunapewa cheti cha nini sijui Biblia huko chuoni. Anaorodhesha vitu. Mtoto anani challenge. Ilichukua muda mtoto yule kukubali kwenda kwenye yale mashindano. Maana yake nini? Ilibidi nimtolee mfano wa Daudi. Nimwambie namna Daudi, mwanangu, unamkumbuka Daudi? Alikwenda kule machungani, kaka zake wako huko wanakula maisha. Wanakaa huko kwenye majumba ya wakubwa ya wafalme, mdogo wao anasumbuka. Na baba yake mwenyewe aliona tu aka kadogo poa, akawa anakatuma huko machungani. Kakifika huko kanakutana na madubu, kakifika huko anakutana na masimba, kakifika huko kamelaluliwa, kanarudi na mavumbi. Katoto kazuri lakini kanarudi kamelaluliwa kwenye mwili, kanapambana kanashinda. Kumbe bwana, lile lilikuwa ni zoezi la yule mtoto kuja kutoboa, kwa sababu Mungu aliona kuna Goliath, hakuna mtu wa kumkabili isipokuwa kupeleka katoto kamoja kwenye poli. Watoto wetu lazima tuwape namna ambavyo watakuwa na mbinu za kukabiliana. Lakini katika hilo zoezi, whether utawapeleka huko, si wakafanye nini, wakajifunze leadership nini nini, hujaweka sadaka, hamna kitu. Lazima iwepo sadaka inayoongea. Na hii si hata kwa sisi ambao tuna watoto, hata kama huna ndugu yangu, anza. Mimi nilikuwaga naanza kuomba mapema hata sijaolewa. Najua ushuhuda wangu, mimi nimeolewa mtu mzima sana.
Nilianzaga mi kuombea meza, nazunguka dining table, naanza kuita watoto, naanza kuita kama mweu. Maana yake hata kama hujaoa, hujaolewa, anza kutamka kitu kwa ajili ya future, anza kutamka kitu kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Bwana asifiwe sana. Na hilo tutaona namna ambavyo kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 11 inasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpitao Mungu, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuweke mbegu. Biblia inasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, maana yake mkate na uwe chakula. Mungu anageuza ile mbegu unayopanda inakuwa chakula. Maana yake anaongeza thamani kwenye sadaka uliotoa. Si unajua kwamba unga wa ngano ni unga, sawa? Na mkate ni mkate. Pale zoezi kutoa unga wa ngano uwe mkate, kuna kitu pale tunaita kuongeza thamani. Kuongeza thamani ni kubadilisha ule unga uwe mkate. Maana yake hata wewe unapotoa mbegu, ni Mungu anasimama pale katikati kuongeza thamani ya ile mbegu yako. Anaigeuza iwe kitu kikubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaenda kiimani wakati wa kutoa. Maana anasema atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpitayo Mungu, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunapewa na ukarimu wote. Mungu akija kutubariki tukawa na vitu vyote, katikati yake unazaliwa pia moyo wa ukarimu wa kuanza kugawa zile baraka kwa ajili ya watu wengine wenye mahitaji. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo unazaliwa pia moyo wa utoaji. Naomba niiseme kwa ufupi kuhusu namba 4. Nimalizie. Roho Mtakatifu huleta amani na furaha moyoni, na hii mtaona kwenye Matendo sura 20 mstari wa 35 inasema kwamba unapoanza kutoa Mungu anaweka furaha. Hii nilishaiongea, maana Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Namba 5, nini kinatokea? Mtu huanza kuona vitu kwa mtazamo wa kiroho zaidi, na hii unaikuta kwenye Mathayo 6 mstari wa 21. Mtu huanza kuona vitu kwa mtazamo wa kiroho zaidi. Kwa mtazamo wa kiroho zaidi. Mathayo 6 mstari wa 21. Jamani, kwa sababu tunatembea katika mwili, lakini unavyojiconnect na Mungu kiibada kupitia utoaji, maana yake unaanza kupewa macho ya rohoni, kuona vitu rohoni. Unajua hata mtu mzuri akija, unaweza akaja mtu mzuri Mungu akamleta kwako na usimuone, ukamishihendo. Hii nishai kuongea. Anaweza kuwa mtu amekuja kwa namna ya muonekano, haonekani kama ni mtu wa msaada kwako. Maana yake wakati wa kuongea naye na kukaa karibu naye ukammisihendo, sio ukafanya kitu kibaya kwake, usipalilie ile mbegu iliyoletwa, yule mtu akaondoka. Lakini unapokuwa mtoaji wa kiibada, maana yake vitu vizuri vitakapokuja utakuwa rohoni. Roho Mtakatifu atakwambia mapema kwamba huyu hendo hivi. Vile vile watakapokuja watu wabaya au watakapokuja vitu vibaya, utakuwa rohoni. Vinaonekana vizuri kwa nje, lakini Mungu atakwambia hapa hamna kitu. Hii haiwezi kuipata mpaka uwe na ibada na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na nguvu pia ya kumtumikia Mungu katika mali. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia namna ambavyo mtu huanza kuona vitu kwa mtazamo wa kiroho zaidi, maana yake unaweza ukaona kitu leo cha kawaida sana, kumbe Mungu amekiweka kile tunaita baby steps. Mungu ameweka zile kama hatua ndogo ndogo za mtoto mchanga kuelekea kutembea kuwa mtu mzima. Maana yake wewe ukiiona hii ngazi hapana, hainifai, sio yangu. Kumbe Mungu anakuambia hiyo kona unayotaka kwenda, ngazi yake ya kuanzia ni hapa, ndio kutakupeleka kule. Wewe utaonaje? Wewe unatazama mwisho, huoni mwanzo. Mungu anaona mwanzo, anaona mwisho, anautangaza mwisho tangia awali. Maana yake hapa mwanzoni anaanza kukupa baby steps. Kwa mfano wewe unataka kuwa na duka kubwa, sijui la kitu gani, labda la vifaa vya ujenzi. Lakini utashangaa Mungu anaanza kuambia baby steps, ingia kona hii, kafanye duka la yule bwana yule, duka la muhindi. Tena saa nyingine hata usiuze hicho unachotaka wewe hardware, ukauze kanga.
Lakini kuna kitu Mungu anakitaka pale kama baby step ya kukuanza kukupandisha kukupeleka kule unakokwenda. Hilo utaliona mpaka uwe na macho ya rohoni, la sivyo utakataa. Mimi napenda hardware, mimi napenda duka la hivi, haya mambo ya kanga yanihusu. Kama tunavyokatagataga vitu vinakuja kwetu tunavidharau. Kwa sababu gani? Katika sadaka, katika utoaji wa kiibada kuna mazungumzo. Mungu anajiapiza juu ya mambo fulani kama alivyojiapiza kwa Ibrahimu. Maana yake ikitokea fursa utaambiwa kata kona hapo kushoto. Au kuna siku tu una shughuli zako unaambiwa kwenye ile harusi nenda, kwenye ule msiba nenda. Kumbe kuna jibu lako pale. Bwana asifiwe sana. La mwisho, kutoa kwa Mungu huanzisha mchakato wa kumtii Mungu. Kutoa kwa Mungu huanzisha mchakato wa kumtii Mungu. Maana unapotoa ni utii. Maana katika kuambiwa kutoa au katika kutoa, wakati mwingine utaenda kinyume na maisha yako halisia. Utajikuta umefanya kitu extraordinary ambacho pengine kitakuletea changamoto au kitakuletea ugumu fulani mbele, lakini unaamua kufanya kwa imani kama Ibrahimu. Maana yake unaanza kutengeneza mchakato wa kuwa na uwezo wa kumtii Mungu. Isaya 1 mstari wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Mungu huyatenda mapenzi yake duniani kupitia sisi, lakini wakati mwingine ana demand obedience. Ana demand namna ambavyo sisi tutamtii. Anatafuta kumtii Mungu nayo mtihani. Na yenyewe ni eneo la kujinyenyekeza kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Si tu kwenye utoaji, hata kwenye mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Hebu tupige makofi, tumpigie Roho Mtakatifu makofi kwamba leo tumejifunza kuhusu utoaji kwa Mungu ni maamuzi ya moyo katika mazungumzo mengi. Katika hilo zoezi usishangae mazungumzo ni sehemu ya utoaji. Kinachotakiwa ni ile neema katikati ya mazungumzo ikakupa nafasi ya kutoa vile Mungu anataka. Kwa hiyo aidha umetoka nyumbani au umesemeshwa ukiwa kwenye daladala. Nakumbuka siku moja Mungu amenikumbusha kitu. Nilikuwa na shida sana ya hela. Nikaenda kwenye mkutano mmoja huko Mabibo, kwenye taasisi moja. Nimefika kule, mara nimefanya ile kazi, nikaona nimepewa bahasha ina 120,000. Nimemaliza tu nikasema hii 120,000 ni 1 2 3. Nishapiga mambo yangu. Unajua nimeingia tu kwenye gari hivi. Naambiwa umetoka huku nani huku? Umetoka huku Mabibo. Naomba pita Mandela Road. Kishafika Mandela Road, ingia kanisani. Wakati ule bado nasali kule Tabata. Niingie. Nenda kamuingia kahudhuria ibada. Ukifika pale kuna kitu nataka ufanye. Nimeingia kwenye ibada ya Jumatano. Tumefanya hapo nini nini mpaka neno tumemaliza. Nasemeshwa tu hiyo bahasha sio yako. Hivi nilikupeleka Mabibo, ulikuwa umeenda kwa ajili yangu. Sio yako. Kwa hiyo neno linaingia huko linatoka. Mimi nishapiga mahesabu ya 120 yangu. Nafanya nini? Lakini katikati ya hapo nikasikia roho wa kutii. Nikasema basi haina neno. Tumemaliza ibada, nikamfuata mchungaji. Mchungaji, Mungu akubariki, akutunze. Na hichi kitu hapa nimeambiwa nikupe. Basi nikamaliza nikaondoka. Nafika nyumbani, anapiga simu anasema huwezi amini. Tumetoka kuongea na mke wangu asubuhi kuhusu hii safari ya Mbeya. Maana tumepiga hesabu zote ni 120,000. Tunaendaje? Tunaendaje hii? Yaani wamesema tunaendaje? Kumbe katikati ya yale mazungumzo Mungu yupo. Yule Mungu anayemtoleaga kwenye madhabahu kiutumishi yupo. Anawasikiliza. Ndugu yangu alichoshangaa, yani kuifungua bahasha, hela inafanana na mazungumzo. Ndio alichoshangaa. Mimi nilijifunza kitu, nikasema kumbe kuna mawazo yanapitaga, kumbe ndio Mungu anasemaga. Maana wakati mwingine hatujuagi Mungu anasemaje, si ndio? Kumbe Mungu ndo anasemaga hivi. Kumbe linakuja saa nyingine kama wazo tu, unalibrush off unalitoa, kumbe umebrush off Mungu. Kumbe ukilitenda unajua kama nimetenda kwa Mungu. Unafikiri pale nimekosa mbaraka? Hata kama kesho yake sikuiona hiyo 120,000, lakini Mungu kaniongeza uzima. Mungu kanipa neema. Hata nisichukiwe na watu, Mungu kanipa neema.
ya kuongea sehemu fulani. Neema zinakuja kwa njia tofauti, watakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hili somo, na Roho Mtakatifu atusaidie kila tutakapokuwa tunatoa, tutakapoitwa hapa. Hahitaji hata mchungaji kusema, hey, nyanyukeni huko jamani, mwenzenu huku. Tunafahamu kanisa letu tuko kwenye ujenzi, haujaisha. Tunafahamu kanisa letu bado tuna mikopo, tunaendelea kutoa kama kanisa. Kwa nini mtu unyanyuliwe kwa nguvu? Hapana. Tangu nyumbani unasema naitegemeza kazi ya Bwana. Tangu nyumbani unasema namtolea Mungu. Unapotoa katika madhabahu ya Mungu na unatoa katikati ya mazungumzo mengi ya ushindani, Mungu atakuonekania. Bwana awabariki sana, nami namtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa. Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilionao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Nimefanya ziara kwenye wilaya kadha wa kadha. Ukiangalia mazingira ya wilaya zile na barabara za kuingia vijijini, tunahitaji gari la wastani, si gari kubwa. Na gari la wastani ambalo tunapaswa kulitumia lenye kila kitu, vyombo, jenereta, jukwaa, ni dola 113,000. Tunaweza kupata gari la kuingia kijiji chochote. Kunaomba, kwa sababu lengo ni kwenda vijijini, tuelekeze nguvu kwanza kwenye hili gari la kwenda vijijini. Tupeleke injili kwa watu walioko kule. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani nitakayemtuma aende kwa watu wangu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Kwa sababu nimekubali kutoka mjini kwenda vijijini. Mwaka huu 2025 nafanya survey ya kuangalia wilaya kwa wilaya. Nimetembelea wilaya ya Muleba, nimetembelea wilaya ya Rulenge, nimetembelea Magu. Naendelea na ziara kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhubiri injili vijijini. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali zabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Unapowekeza kwa Mungu kuna faida. Katika Biblia inasema katika Ayubu 42 anasema mstari wa 5, Mungu nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa Bwana nakuona kwa macho. Tunataka watu wamuone Yesu akitenda miujiza na ishara mbele yao, wa realize kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kama Mungu anaahidi kulipa, nikuombe rafiki yangu, wekeza kwa Mungu ili akulipe. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. 0754 3678 26, hiyo ni M-Pesa. 0718 26 71 71, hiyo ni Tigo Pesa. Namba ya akaunti ni kama unavyoiona hapo. Wekeza, tufanye kazi ya uwekezaji. Na kusudia by January tuwe tumeshapata gari mwakani, kazi ianze mara moja kwenda vijijini na mjini. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.